Zetu. E bwana, yes, hii hapa ni Q&A, question and answers kama kawaida, au sio bwana? Hii hapa ni Mashujaa Sekondari, niko pamoja na dada zangu hapa warembo kutoka Fanta, au sio bwana? Ehe, kama unaweza kuwaona wako na mazawadi haya hapa, au sio bwana? Ehe, mimi hapa nitakapokuuliza tu swali ukalipata, au sio bwana, utasisimka na nitakupatia zawadi kutoka Fanta. Karibu sana kwenye Q&A na hii hapa ni Mashujaa Sekondari na mimi ndio naanza naye. Sharuk, mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Freshi.
Wewe unaitwa Sharuk au unaitwa nani?
Sharuk.
Sharuk.
Eh.
Sio kama Shahrukh Khan lakini.
Eh.
Kweli?
Kweli.
Safi kabisa. Wewe umevaa saa hapa. You are wearing a watch, right?
Yes.
Hivi sisi hapa Tanzania tunafanana muda pamoja na nchi gani za Afrika Mashariki? Wewe nitajie tu nchi mbili tu. Just two countries that we are tuko nazo kwenye muda sawa.
Ah.
Nchi gani na nchi gani?
Kenya, Uganda.
Safi kabisa. Mpigeni makofi. Safi kabisa. Sisi bwana tunafanana muda, au sio bwana? Tunafanana muda na nchi ya Uganda pamoja na Kenya. Sharuku, kwa vizuri sana.
Asante.
You are good.
Yes.
Msisimka kidogo namna hii. Tumpatie zawadi Shahrukh Khan bwana. Huyu hapa ni Sharuk. Sharuk, show them what's inside the bag. Yes, safi kabisa daftari. Alafu kuna nini kingine humo? Kuna kitu kingine humo. Waonyeshe. T-shirt hiyo hapo, safi kabisa. Msisimka tena Sharuk namna hii. Hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Mpatie na snacks kidogo. Mpatie na snacks aweze kutafuna wakati anashushia na Fanta. Naombeni nipite hapa, naombeni nipite hapa. Haya. Bwana, njoo, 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 njoo. Bwana, nianzie wapi? Isa, mambo vipi?
Poa.
Zima kabisa.
Mzima.
Describe hemoglobin ni nini?
Hemoglobin is another name of red blood cell.
Is another name of red blood cell.
Yeah.
Are you sure?
Yes.
What is it? Describe it. If it's another name for red blood cells, lakini describe it. What is it? What does it do?
The real function of red blood cell actually it is to take oxygen in and transfer it to all over the body parts.
To all over the body parts.
The body parts, starting from the heart.
Zungumzia hemoglobin ni ile tuseme ni ile it's a protein like, si ndio? Protein like, ni protein ambayo inapatikana katika red blood cells ambayo yenyewe ndio inaipa inatoa oxygen, inafanya supply ya oxygen, au sio? Safi kabisa. Wako vizuri bwana. Mimi ngoja niwapatie zawadi hawa jamaa wagawane. Wewe sasa, wewe Isa, au sio bwana? Mgawie zawadi Kelvin, nione kama mshikaji wako unamkubali. Bwana. Safi kabisa. Safi kabisa. Haya, usisimkeni kwa pamoja hapo. Twende 1 2 3, twende. Usisimke hapo. Bwana, hii hapa ni Q&A na hii hapa ni Mashujaa Sekondari. Twenzetu. Bwana, sawa, tunaendelea na Q&A na hii hapa ni Mashujaa Sekondari. Niko na dada zangu hapa, kama unaweza kuona tumejaa mazawadi. Yaani mimi nikikuona tu nakupa zawadi. Mambo vipi?
Poa poa.
Zima kabisa.
Mzima kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa John Martin Moto.
Kidato cha ngapi moto?
Cha tano.
Cha 5.
Naam.
Vizuri kabisa. Mimi nataka nijue, si ndio? Kwenye pancreas pale, si ndio? Huwa kuna fluid inatoka ambayo yenyewe inasaidia mmomonyoko wa msosi. Unapoingia msosi hapa unasaidia mmomonyoko vizuri ule msosi, mmeng'enyo I mean, si ndio? Ile fluid inaitwaje kwenye pancreas?
Inaitwa pancreatic juice.
Pancreatic juice. Hivi kwa Kiswahili inaitwaje?
Kongosho.
Kongosho.
Yeah.
Safi kabisa. Inaitwa
Pancreatic juice.
kwa Kiswahili?
Juice inayotoka kwenye kongosho.
Yuko vizuri. Msisimka kidogo namna hii. Safi kabisa. Wewe nakupatia zawadi. Bwana, unaona kibegi chako hiki? Kifungue afu tuonyeshe zawadi zilizomo humo ndani. Kuna daftari hiyo hapo, Safi. Afu tunakupatia na snacks za kutafuna. Yaani ukiwa unatafuna snacks hizi, au sio bwana? Unashushia na Fanta hii hapa. Ngoja nikuwekee Fanta hapa wewe, ushushie. Safi kabisa. Poza ko, poza ko, poza ko kidogo. Poza ko kwanza. Taratibu, taratibu. Afu sisimka tena na mimi, sisimka kidogo. Safi kabisa. Huyu hapo bwana ameniambia, au sio bwana, pancreatic juice, au sio bwana, ambayo inapatikana katika kongosho. Mambo zima kabisa.
Poa.
Mzima.
Wewe unaitwa nani na unasoma kidato cha ngapi?
Naitwa Halima Haji, nasoma form 1A.
Form 1A. Safi kabisa. Mimi nataka nijue, si ndio? 5 ukizidisha kwa 8 unapata ngapi?
40.
Safi kabisa. 40 ukizidisha kwa 40 unapata ngapi?
1600. 1600.
1600. 1600 ukigawanya kwa 40 unapata ngapi?
40.
Uko vizuri sana. Uko vizuri. Nipatie zawadi, nipatie compass hapo. Nipatie compass hapo. Wewe uko vizuri kwenye mahesabu. Safi kabisa. Hebu fungua compass yako afu waonyeshe hapo. Fungua mkebe wako waonyeshe. Huyu uko vizuri kwenye hesabu. Afu nakupatia snacks. Snacks. Afu nakupatia na Fanta uweze kusisimka, au sio bwana? Safi kabisa. Haya, Fanta yako. Piga pafu moja hapo. Msisimka namna hii. Safi kabisa. Vizuri kabisa. Njoo, njoo, njoo. Hii hapa ni Mashujaa Sekondari. Njoo huku, njoo huku. Njoo huku. Mimi nimepewa ruhusa bwana hapa nivuke. Yaani kae kwa hapa hivi. Yes. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Zima kabisa.
Mzima.
Uko poa? Bwana, unaitwa nani na unasoma kidato cha ngapi?
Uko poa. Naitwa Colin Tamimu, nasoma kidato cha 4B.
Cha 4B. Sasa biology unapiga?
Biology napiga.
Safi. Mimi nataka uniambie Mjusi yupo kwenye class gani?
Plantae. Plantae. Sijui.
Mjusi unamjua wewe?
Mjusi namjua.
Yupo class gani?
Nimesahau kidogo.
Mimi nataka nijue Mjusi yupo kwenye class gani?
Yule pale anaweza kujua mimi si.
Wewe unaitwa nani dadangu?
Naitwa Neema Sai.
Kidato cha ngapi Neema?
Kidato cha 4A.
Cha 4A.
Ndio.
Mjusi yupo kwenye class gani na yupo kwenye phylum gani?
Mjusi ni Kingdom Animalia. Tuko kwenye klasi Reptilia, alafu yeye yuko kwenye phyla Chordata.
Safi kabisa. This is what I needed. Mmemsikia jamani? Mmemwelewa? Vizuri kabisa. Na nyinyi huko mmeelewa? Najua mmeelewa, au sio bwana? Sasa mimi nakupatia wewe zawadi, afu sijui hao kaka zako utawapatia zawadi gani? Hem, patie zawadi hapo. Haya. Waonyeshe zawadi, waonyeshe kwamba hii bwana inatoka Fanta. Safi kabisa. Tupatie na Fanta. Patie na Fanta, haya. Patie na Fanta. Haya, gongeni cheers hapo. Afu mnapiga pafu moja. Pigeni pafu moja. Afu sisimkeni sasa. Twende. Usiogope kufeli, ogopa kuto. Usiogope kufeli, ogopa kuto. Nataka tuirudie wote kwa pamoja. 1 2 3 twende.
Usiogope kufeli, ogopa kutojaribu.
Afu tunasisimka kwa pamoja. Twende namna hiyo. Bwana, hii hapa ilikuwa ni Q&A au sio bwana, question and answers ndani ya Mashujaa Secondary School. Mimi nimeweza kujifunza vingi sana vya kutosha, au sio bwana, kutokana na hawa ndugu zangu leo. Na mimi wewe umeweza kujifunza pia vile vile kutoka hapa. Hii hapa ilikuwa ni Q&A. Sasa mimi hawa nawapa zawadi, au sio bwana? Gonga cheers hapo. Gonga cheers na mshikaji wako na rafiki yako. Gongeni cheers wote kwa pamoja. Namna hiyo. Hii hapa ilikuwa ni Q&A na hii hapa ilikuwa ni Mashujaa. Mimi pamoja na majirani zangu ndivyo tunavyosisimka. Piga pafu moja namna hiyo. Alafu tusimke pamoja namna hii. Bwana, Q&A ndio hiyo hapa tumemaliza, na hii hapa ni Mashujaa Sekondari. Kwa pamoja mimi nataka tusisimke huku tunashangilia.
Inventar que já temos bué que tamo a bater. Na noite já tamo a inventar que já temos bué que tamo a bater. Só queremos viver. Só queremos
Mambo vipi, karibu sana kwenye Kimbweta. Yes, hii ndio sehemu ambayo sisi tunazungumza nikiwa na majirani zangu wa Mashujaa Sekondari. Mambo vipi? Mko fresh kabisa? Yes, leo hii nataka tuzungumze, je, wazazi au walezi wanaweza vipi kutambua tabia hasi, tabia hasi hasa kwa watoto wao, yani mabadiliko ya tabia, yani kutoka positive kwenda kwenye hasi ya watoto wao. Tunakwenda kwenye fact kwanza kujifunza jambo, alafu tukirudi hapa mimi pamoja na kina Cyprian, Amina, Peace pamoja na Masudi tutaidadavua mada hii kinaga ubaga. Usiondoke.
Yes, tumerudi tena baada ya fact na mimi umeweza kujifunza. Sasa basi, mimi ninachotaka tufanye, au sio bwana, tusisimke kidogo, au sio, tuchangamke kidogo. Chukua Fanta yako namna hiyo, tusisimke kwa pamoja, alafu unaifungua mpaka usikicks, alafu unapiga pafu moja kama hivi. Alafu tunasisimka kwa pamoja, twende. Safi kabisa, vizuri kabisa. Hivi ndivyo ambavyo tunafanya tukiwa na Fanta ambao wanasisimua maisha yetu. Kama uko unatazama na wewe, chukua Fanta yako, au sio bwana, kitafunwa chako, kaa hapo ili uweze kujifunza pamoja na sisi. Masud, mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Hivi ni kwa nini au wewe unafikiri
Ndio.
mabadiliko ya tabia za vijana, si ndio?
Sawa sawa.
Kutoka positive kwenda hasi, yani hasi, si ndio?
Sawa sawa.
Huwa yanatokea. Wewe unadhani kuna visababishi gani hapa?
Visababishi vya kwanza naweza nikasema ni utandawazi. Kwa nini utandawazi? Utandawazi kwa sasa hivi kwa nchi zinazoendelea kama barani Afrika limekuwa ni tatizo sasa kwenye mmomonyoko wa maadili. Kuna baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana kwenye mitandao ya kijamii ambavyo haviendani kabisa na maadili ya Kiafrika. Ndio maana unakuta vijana wengi tunaharibika na tunaenda kwenye mmomonyoko wa maadili kama hivi.
Mimi nataka kwanza nijue tabia chanya na tabia hasi ndo zipi? Ni zipi hizo?
Kwa upande wangu naweza kusema tabia chanya ni zile tabia ambazo zipo katika mwenendo mzuri, ambazo mwanafunzi au mtoto anaweza kuzifanya na mzazi au jamii ikaridhika nayo. Na tabia hasi ni zile ambazo hazipo kwenye maadili, ambazo mzazi au jamii husika haiwezi kupendezeshwa na hizo tabia. Mfano wa tabia chanya, kwa mfano kuwaheshimu wakubwa, kile unachoambiwa unatakiwa usikilize, kufata kanuni na sheria mahali husika. Na mfano wa tabia hasi naweza nikasema kwamba kiburi, kutokuwajibika sehemu husika, namna hiyo.
Tabia mbaya kwa vijana especially sisi hapa huwa inaanza kipindi kile cha wakati wa balehe na kuvunja ungo, si ndio? Wewe unafikiri tabia kama hizi sisi kama wanafunzi au sisi kama vijana ambao tunakuwa katika huo umri, si ndio? Tunatakiwa tuwe tuna mwenendo gani ili tuweze kukabiliana na makuzi yale, mabadiliko hayo ya kimwili, kubalehe na kuvunja ungo?
Ila mimi kwa upande wangu ninachoshauri kwamba sisi kwa vijana nini tufanye ili tuweze kuendana na hizo tabia. Cha kwanza ni kujitambua wakati unabalehe. Kujitambua kwamba wewe ni nani na unakuwa, unaenda wapi na unaelekea kufanya nini.
Sawa sawa.
Cha pili ni kutambua mipaka yako wewe kama kijana ambaye unakuwa na utaendelea kukua. Unapaswa kutambua mipaka yako wewe kama kijana ambaye unakuwa. Serikali yetu sasa hivi imeanzisha NGOs nyingi ambazo zinaweza kutushauri sisi kama vijana wenye mwongozo na ambao hatuna miongozo pia, ni nini tufanye na nini kifanyike wakati wa ukuaji wetu.
Safi. Cyprian, nataka nije kwako, au sio?
Ndio.
Kama sisi ni wanafunzi, si ndio?
Ndio.
Na wazazi jukumu lao ni kutulinda sisi na kutulea, si ndio?
Ndio.
Wewe kama mwanafunzi kuna tabia hasi na tabia chanya ambazo wewe unazifahamu kabisa, hizi ni tabia hasi na hizi ni tabia chanya. Wewe unafikiri wazazi kama wazazi katika wajibu wao huo, si ndio? Wanawezaje kutambua kwamba hii hapa tabia hii hapa kwa mwanangu hii ni tabia hasi na nini afanye?
Anatakiwa aanze kufuatilia mienendo ya mwanae kama daily routine yake ya siku. Huwa unakuta mzazi ashazoea kumuona mwanae anarudi labda saa 10 kutoka shule, ila kuna muda anafika sasa mpaka saa 1 nyumbani anakuwa hajaonekana. Akirudi atamwambia tu sababu ya kawaida ni pita kwa rafiki, mzazi anamwamini. Hasa hapo anakuwa anakosea, inabidi afuatilie zaidi kwamba mwanae alikuwepo wapi mpaka muda huo anarudi saa 1. Kwa kufanya hivyo anaweza kugundua kwamba mwanae ana develop tabia hasi ama chanya. Pia kushirikiana na walimu. Unakuta kuna baadhi ya wazazi wanakuwa busy sana na kazi.
Yeye akishamleta mwanae shule, anawaachia walimu jukumu la kuwalea.
Okay, sawa sawa. Kwa hiyo wazazi watenge muda kwa ajili ya kuwafuatilia mienendo ya watoto wao.
Ndio.
Vizuri kabisa. Tunafikiri kwamba huu utandawazi ndio ambao pengine umewalevya wazazi wengi, au kwa sababu wazazi wengi siku hizi kwa sababu ya huo utandawazi wazazi wengi wamesahau wajibu wao, namna ya kuwalea vijana wao.
Watu wengi wanaokulia kwenye maadili, yani mienendo ya utandawazi, ndio wanaokuja kuwa watu wa ajabu. Na kwa nini wazazi inatakiwa wasimame? Wazazi wanatakiwa wasimame kwa sababu unavyofanya uzembe kwa mwanao, unavyofanya uzembe kwa mwanao, hasara sio kwako tu, ni kwa familia, lakini pia kwa taifa zima. Angalieni hiki kizazi, sisi tutakuja kuzeeka. Je, wazazi sasa hivi wasipotuangalia, tutakuja kuwa wazee wa aina gani na kizazi chetu kitakuja kuwa cha aina gani?
Peace. Nataka tuongee na wanafunzi, si ndio? Wale ambao wana develop tabia mbaya kutokana na makundi, wewe unawaambiaje? Yaani yeye kaona mtu fulani ana hii tabia, basi hii ndo tabia nzuri, hii ndo yenyewe, kumbe ndo tabia mbaya. Unawashaurije? Unawaambiaje? Nini wafanye, nini wasifanye ili waweze kukaa katika njia salama?
Kama mtu anajijua na kundi fulani la watu, labda anashirikiana nao kwenye kusoma, anashirikiana nao kwenye mambo fulani, akiona kwamba endapo hilo kundi limeanza kubadilika, yeye kama yeye anatakiwa yani akae na kuongea nao na kuwashauri kwamba bana, mmekosea 1 2 3, tubadilikeni. Na endapo akiona hao watu hawabadiliki, basi aachane nao na kufuata mambo yake. Endapo yani cha msingi ninachotaka kuwashauri ni kwamba mtu asiwe influenced by another groups. Kwamba hizo negative groups zinaweza zikamfanya mtu akaingia kwenye ajali au tatizo. Yeah, ndio.
Taasisi za kiimani, kwa mfano za kidini, ama makanisa, misikiti na nini, kila mtu na imani yake, zina mchango gani katika kumshape kijana kuwa ni kijana responsible, anayejitambua na anaelewa wajibu wake katika jamii?
Taasisi za kidini ni taasisi ambazo zina mchango mkubwa sana kuwashauri vijana wasipate makundi mabaya na wakawa na tabia nzuri. Kwa hiyo kupitia taasisi za kidini taifa linaweza kupata kwanza vijana wanaojielewa. Cha pili, taifa litapata maendeleo kwa sababu kila kijana atakuwa na ile imani ya kwamba ya kumuogopa Mungu. Na mtu akishamuogopa Mungu huwezi ukafanya vitu vibaya. Kwa mfano hata kuvuta bangi. Hamna dini ambayo imeruhusu mtu avute bangi. Kwa mtu akishakuwa ana mazoea yale ya kwenda kwenye taasisi za kidini au kusoma mambo ya kidini, hatakuwa na tabia mbaya, na taasisi za kidini zitakuwa zinachangia mchango mkubwa sana katika kulijenga taifa la leo na la kesho.
Safi kabisa. Cyprian, kwa kumalizia kabisa, kipindi cha nyuma tulikuwa tunasikia huyu mtoto bwana sio mtoto kama mtoto, sio wa mama peke yake, ni mtoto wa jamii nzima. Kwa hiyo ilikuwa inaonekana kwamba jamii inaweza kumshape mtoto. Ni kwa mfano wewe kama Cyprian ukionekana mtaani pengine unafanya kitendo ambacho sio, mzee fulani akakiona anakuadhibu kama mwanae, si ndio?
Ndio.
Mama fulani naye wa jirani akikuona anakuadhibu kama mwanae. Sasa hivi ukifanya hivyo ni ugomvi, si ndio?
Ndio.
Wewe unadhani ule mfumo ni sahihi, ule ulikuwa ni sahihi? Na unadhani mfumo wa sasa hivi kwamba usimfanye chochote mtoto wa mtu, usimwadhibu, pia si sahihi? Wewe unadhani kipi sahihi? Kwa sababu tulikuwa tunaona kama jamii nzima ndio ilikuwa ina wajibu wa kumshape mtoto. Akimwona anafanya kitu kibaya, mtu yote anamwadhibu hata kama sio mzazi wake.
Huo mfumo wa zamani ulikuwa ni mzuri kwa sababu kama mtoto yuko mtaani anafanya jambo ambalo sio sahihi, mtu mwingine, mtu mzima ambaye anajitambua, akimuona yule huyo jamaa akamkanya au akamwadhibu, ni sahihi, kwa sababu yule akishaadhibiwa pale atapata fundisho, atasema kwamba mimi nyumbani siadhibiwi, lakini huku nikifanya hivi nitaadhibiwa. Kwa hiyo ataacha ile tabia. Na wazazi pia wanabidi washirikiane na jamii au watu wa nje kwenye kumshape mtoto wake, kwa sababu mzazi pekee hataweza kufanya hivyo. Sasa jamii ikiendelea na ule mwenendo wa zamani wa kumwadhibu mtoto kama anafanya jambo baya, wanaweza kubadilika.
Ni sahihi pia.
Ndio.
Safi kabisa. Safi kabisa Cyprian, asante sana pia Cyprian, asante sana Amina.
Asante sana Peace, asante sana Masud. Bwana, hii hapa bwana ilikuwa ni Kimbweta na mwasikia wenyewe. Wazazi, tuendelee kuhakikisha kwamba tunawafuatilia watoto wetu, lakini pia jamii kwa ujumla. Tuendelee na ule utaratibu wetu kwamba ukimwona mtoto wa jirani amefanya kosa sehemu fulani, mwadhibu. Alafu wewe ndo hata kama mzazi wake akija wewe utampa, tutamwambia tu, lakini kama mgonjwa mgonjwa hakikisha umwadhibu asije akadondoka. Ila ushauri ni kwamba wazazi tuhakikishe kwamba tunafuatilia watoto wetu majumbani, lakini pia watoto nyinyi vijana, au sio bwana, hakikisheni kwamba mnaenenda sawa, at least na maadili ambayo yanatakiwa ili muweze kuwa responsible people katika jamii yetu. Chukua Fanta yako hapo tuweze kugonga cheers, kwa sababu umeongea vizuri sana. Cheers, gonga cheers hapo na rafiki yako, gonga cheers hapo na rafiki yako. Haya, fungua Fanta yako hapo namna hiyo. Fungua Fanta yako, piga pafu moja hivi. Alafu unasisimka. 1 2 3 twende. Bwana, usiondoke kwenye TV yako, more things are coming. Asanteni sana, umetisha.
Mtu wangu wa leo ni late Dr. Reginald Abraham Mengi ambaye amezaliwa mwaka 1944. Historia fupi ya Dr. Reginald Abraham Mengi ni kwamba Dr. Reginald Abraham Mengi alikuwa ni milionea Tanzania ambaye ametokea katika maisha ya kimaskini katika mkoa wa Kilimanjaro. Dr. Reginald Abraham Mengi ameweza kusoma katika maisha magumu na kuweza kumaliza elimu yake ya msingi na kuweza kupata nafasi ya kwenda shule ya sekondari at the Institute of Cooper Brothers at United Kingdom. Dr. Reginald Abraham Mengi aliweza kuachieve his goals kwenye kuwa member of the Chartered Accountancy in England and Wales. Dr. Reginald Abraham Mengi alikuwa ni mmoja ya members katika United Kingdom na akaweza kufanikiwa na kuweza kurudi Tanzania mwaka 1971. Dr. Reginald Abraham Mengi aliweza kuajiriwa katika firm of Coopers Brothers Tanzania na 1989 Dr. Reginald Abraham Mengi aliweza kuamua kuweza kuandaa kampuni zake mwenyewe kama vile Coca-Cola, Capital TV, East Africa Radio na PPT Limited. Dr. Reginald Abraham Mengi ameweza kuniinspire kwa sababu ameweza kuonyesha kwamba elimu kutoka katika nafasi ndogo inaweza kumpaisha mtu kwenda kwenye maisha mengine. Dr. Reginald Abraham Mengi ndo mtu wangu wa leo. Asante.
Yes, bwana, hii hapa ilikuwa ni Mashujaa Sekondari Skonga, au sio bwana? Dakika 30 ambazo zilikuwa zina ujazo wa elimu, taarifa, maarifa pamoja na vipaji, au sio bwana? Bwana, nipeni tano basi. Namna hiyo. Namna hiyo. Kama unaweza kuona ili hapa nyomi lote la Mashujaa Sekondari, na wao siku ya leo walikuwa nami kaka mkuu, tukahakikisha kwamba na wewe pia unapata elimu, au sio? Na unajua maisha ya wanafunzi wa Mashujaa Sekondari. Mashujaa Secondary School. Mashujaa Secondary School. Education for bright future. Bwana, umelisikia ile vibe la hapa? Hakikisha nikija kwenye shule yako pia kuna vibe kama hili hapa. Leo tulikuwa tunasisimka pamoja na Fanta pia vile vile, na next time pia tutakuwa nao Fanta wakiendelea kutusisimua maisha yetu. Mpaka wiki ijayo, mimi naitwa Kevo, kaka mkuu. Mashujaa Sekondari. Mimi nataka tusisimke sasa. 1 2 3 twende. Skonga imedhaminiwa na Fanta.